Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube na kuhakikisha kwamba maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Na ili kuweza kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho, basi shirikiana pamoja na mimi kusambaza mafundisho kwa watu wengine, ili na watu wengine pia wapate kubarikiwa, wapate kubarikiwa. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Unajua watu wengi maisha yao huwa wanaishi kwa kujilinganisha na watu wengine. Watu wengi hata kwenye huduma zao wanapenda sana kufanya huduma zao na wanajilinganisha na watu wengine. Wanajilinganisha na watu wengine. Ni hulka ya wanadamu wengi sana. Hulka ya wanadamu wengi sana kutaka kujilinganisha na watu wengine. Na mara nyingi katika kujilinganisha wanataka waonekane kwamba wao ni wazuri zaidi. Wanataka waone wao ni wazuri zaidi. Maana sababu ya kujilinganisha ni nini? Anataka kuona kati ya mimi na yeye yupi ni mzuri zaidi. Yupi ni mzuri zaidi. Sasa kuna tatizo kubwa la kujilinganisha ni kwamba inawezekana kabisa huduma yako isonge mbele. Wakati mwingine unaweza kujilinganisha na mtu ambaye hutakiwa hata kujilinganisha naye. Hutakiwa hata kujilinganisha naye. Nini ambacho unatakiwa kufanya ili kama unataka kusonga mbele? Nini ambacho unataka kufanya ili uendelee kujinoa kila itwapo leo? Fanya kila kitu kwa kadri ya uwezo wako. Fanya kila kitu kwa kadri ya uwezo wako. Nakumbuka kwamba ndani ya kanisa, kwa mtu yeyote yule ambaye anamwamini Mungu, kwa mtu yeyote yule ambaye anamkiri Bwana kuwa ni Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kila kitu anachokifanya akifanye kama vile anafanya kwa Bwana. Hauna sababu yoyote ya kujilinganisha na mtu yeyote yule. Hauna sababu yoyote ya kujilinganisha na mtu yeyote yule. Hauna sababu ya kujilinganisha na mtu yeyote yule. Fanya kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako, tumika kwa uaminifu. Tumika kwa uaminifu. Kumbuka Mungu kuna vitu ambavyo ameachilia tofauti, ameachilia karama tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Ameachilia huduma tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Fanya kile ambacho Mungu ameachilia ndani yako na kifanya hicho kwa uaminifu, wala hauna sababu ya kujilinganisha na mtu yoyote yule. Fanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu amekupa. Fanya kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako kwenye maisha yako. Fanya kwa kadri ambavyo Mungu ameachilia neema kwenye maisha yako. Wala huna sababu ya kujilinganisha na mtu yoyote yule. Wala huna sababu ya kujifananisha na mtu yoyote yule. Kwa sababu mara nyingi unapojilinganisha na mtu yoyote yule, mwisho wake lazima utakuwa mbaya. Unaweza kukuta kwamba wewe ukajiona kwamba wewe hufai, ukaanza kumuona wewe mwingine ni bora zaidi kuliko wewe. Lakini nini kunachotakiwa kufanya? Hutakiwi kujilinganisha na mtu yoyote yule. Kumbuka Mungu hakuumba watu wawili wawili. Pamoja na kuwa watu wanasema kwamba Mungu ameumba watu wawili wawili, Mungu hajaumba watu wawili wawili. Kila mtu ameumba kwa namna ya ajabu na ya tofauti na ya kipekee. Na ya kipekee. Na ameachilia uwezo tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Ameachilia neema tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Acha kujilinganisha na watu wengine. Mwisho wa kujilinganisha mara nyingi inakuwa ni kukosa amani, na hasa pale utakapomwona kwamba mwenzako anaonekana kwamba ni bora zaidi kuliko watu wengi, kuliko wewe. Baki kuwa wewe. Mungu hakutengeneza kopi yako, Mungu alikutengeneza wewe kama wewe, na Mungu utatumika tofauti na watu wengine, atakutumia tofauti na watu wengine. Fanya kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako, fanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameuachilia kwako. Ameuachilia kwako. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Fanya sehemu yako kwa uaminifu. Fanya kile ambacho Mungu ameachilia ndani yako, ameachilia msukumo ndani yako kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Alafu songa mbele. Songa mbele. Acha kujilinganisha na watu wengine.
Narudia tena, mara nyingi unapojilinganisha na watu wengine unaweza ukajiona kwamba wewe hufai. Cha msingi, fanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameachilia kwako. Fanya kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Tumika kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Acha kujilinganisha na watu wengine. Mungu amekupa neema, neema yako ni tofauti na mtu mwingine. Neema yako iko tofauti na watu wengine. Tumika kwenye nafasi yako kwa uaminifu. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha kwa watu wengine. Warumi 12:3-5. Warumi 12:3-5 anasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kuliko ilivyopasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila kimoja kwa mwenzake. Kila kimoja kwa mwenzake. Kwa sema kila mtu Mungu amemgawia kiasi cha imani. Lakini anaendelea kusema, Paulo anaendelea kusoma hiyo, Paulo anaendelea kuambia Warumi kwenye Warumi 12:3-3 kwamba kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Mwili wa Kristo, Yesu, Paulo alikuwa anajaribu kutoa mfano huu kwamba mwili wa Kristo ni mmoja, lakini viungo viko vingi na hivyo viungo havitendi kazi moja. Ni kama tuchukulia mfano wa mwili kwa mwanadamu kwamba mwili wa binadamu na viungo vingi, tuna mikono, tuna miguu. Sasa ni upungufu mkubwa mguu kutamani uwe mkono. Ni upungufu mkubwa kidole gumba kutamani kuwa kidole cha mguu. Kwa viungo viko vingi, lakini vyote havitendi kazi moja. Je, kuna kiungo ambacho sio cha muhimu? Viungo vyote ni vya thamani. Kwa acha kujilinganisha. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo, kuna kazi ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Anasema viungo katika mwili wa Kristo viko vingi, lakini havitendi kazi moja. Havitendi kazi moja. Kwa Mungu ameweka kitu kwa kila mtu, kwa kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Kwa hauna sababu ya kujilinganisha na watu wengine. Hauna sababu ya kujilinganisha na watu wengine. Unachotakiwa kufanya ni kutumika kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako, kutumika kwa kadri ya imani ambayo Mungu ameachilia kwako, kutumika kwa kadri ya uwezo ambao Mungu amekujalia. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Fanya kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Fanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameachilia kwako. Fanya kwa kadri ambavyo Mungu ameachilia vipawa na vipaji ndani yako. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Kumbuka viungo viko vingi, lakini havitendi kazi moja. Kwa wewe una kazi yako na huyo mwingine ana kazi yako. Acha kumuona kwamba huyo mwingine ni wa muhimu, ni muhimu zaidi kuliko wewe. Hata wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Na kama usingekuwa thamani mbele za Mungu, Mungu asingekuleta. Na Mungu alikuleta kwa kusudi maalum. Tafuta kile ambacho Mungu alikuitia hapa duniani, fanya hicho kwa uaminifu, fanya hivyo kwa ukamilifu, alafu mfurahie Bwana, mfurahie Bwana, mfurahie Bwana. Je, wewe ni mguu? Usitamani kuwa mkono. Je, wewe ni sikio? Usitamani kuwa pua. Je, wewe ni mdomo? Usitamani kuwa macho. Wewe simama kwenye nafasi yako, tumika kama ambavyo Mungu alikusudia utumike ndani ya kanisa, katika mwili wa Kristo. Utakapotumika kwa uaminifu na kiungo kingine kikatumika kwa uaminifu, kazi ya Mungu itasonga mbele. Kazi ya Mungu itasonga mbele. Wewe usitamani kuwa wewe umeitwa kuwa mwalimu, usitamani kuwa mwinjilisti. Umeitwa kuwa kwa ajili ya kukarimu watu, usitamani kuwa mwinjilisti. Wewe simama kwenye nafasi yako kwa ukamilifu, na kazi ya Mungu itasonga mbele, na Mungu ataachilia baraka za Bwana juu yako. Maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo. Tumika kwa kadri ambavyo Mungu ameachilia neema ndani yako. Usitamani kuwa kama mtu mwingine. Je, ni mbaya kutamani vitu vizuri kwa watu wengine? Sio mbaya, lakini kuna namna ambavyo watu wanatamani, alafu wanakuja na kusamani, unajiona kwamba hafai. Ninachozungumzia ni kwamba acha kujilinganisha, Fanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameachilia ndani yako. Fanya kwa kadri ya nguvu ya neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Fanya kwa kadri ya imani ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Utamwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Utamwona Mungu akiachilia baraka kwenye maisha yako. Utamwona Mungu akifungua milango mingi ya baraka ndani yako. Utaona Mungu akiendelea kukuinua kwenye kila eneo la maisha yako. Simama kwenye nafasi yako, acha kujilinganisha na watu wengine. Nafanya, simama kwenye nafasi yako kwa uaminifu, fanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameachilia ndani yako. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako. Usitamani kusimama kwenye nafasi za watu wengine. Nafasi yako pia Mungu anaithamini. Usiposimama kwa uaminifu kwenye nafasi yako ambayo Mungu anakutaka usimame, hilo eneo hakuna atakayeweza kulifanyia kazi. Simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako. Maana Mungu alikuweka kwenye nafasi hiyo kwa kusudi. Alikuweka kwenye nafasi hiyo kwa kusudi. Kumbuka kwamba kila mtu ni wa muhimu kwenye mwili wa Kristo. Na kila mtu ana kazi kwenye mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni mmoja, viungo ni vingi. Na wewe ni moja hivyo viungo. Simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako. Je, Mungu alikuita kwa ajili ya kufariji? Simama kwenye nafasi yako, fariji kwa uaminifu. Amekuita kwa ajili ya kushauri? Simama kwenye nafasi yako, fariji kwa uaminifu. Amekuita kwa ajili ya kuwashauri watu wengi? Simama kwenye nafasi yako kwa uaminifu. Tumika kwa uaminifu kwenye nafasi. Acha kujilinganisha na watu wengine. Wakorintho wa kwanza 4:4-6 mpaka 7. Wakorintho wa kwanza 4:6 mpaka 7 anasema, ndugu zangu, mambo hayo nimeyafanya kwa mfano wetu, mpate kujifunza kutopita yale yaliyoandikwa, ili mmoja asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenzie. Maana ni nani anayepambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini wapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea? Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha ya watu wengine. Anasema huyu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenzie. Anasema ni nani anayepambanua? Ni nani anayepambanua na mwingine? Ni nani anayekupambanua wewe na mwingine? Ni nani anayekupambanua wewe na mwingine? Kwamba akuone wewe aidha unafaa au hufai. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Simama, songa mbele. Simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye kile ambacho Mungu amekuitia, na utaona baraka za Mungu. Utaona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Utaona Mungu akiendelea kuachilia neema juu yako. Kumbuka, mwili wa Kristo viungo viko vingi, lakini havitendi kazi moja. Simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako. Je, wewe unafanya kazi gani? Una kazi gani katika mwili wa Kristo? Simama kwenye hiyo kwa uaminifu. Simama kwenye hiyo kwa uaminifu. Je, wewe ni mwalimu? Fundisha kwa uaminifu. Je, wewe ni mwinjilisti? Simama kwenye uinjilisti kwa uaminifu. Je, wewe ni mchungaji? Simama kwenye uchungaji kwa uaminifu. Je, wewe umeitwa kwa ajili ya kuwakarimu watu? Simama kwenye ukarimu watu kwa uaminifu. Je, wewe ni kwa ajili ya chochote ambacho unafanya ndani ya kanisa, iwe ni kufagia kanisa, iwe ni kufanya nini, chochote ambacho Mungu ameachilia ndani yako, fanya kwa uaminifu. Acha kujilinganisha na watu wengine. Simama kwenye nafasi yako kwa uaminifu, utaona baraka za Bwana, utaona Mungu akiendelea kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Kwenye maisha yako. Kwenye maisha yako. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Lakini pia kwenye Luka 18, 18, 9 mpaka 12, Luka 18, 9, 12, Luka 18, 9 mpaka 12, tunajiona habari ya huyu mtoza ushuru. Tunaona habari za huyu mtoza ushuru pamoja na Farisayo. Pamoja na Farisayo. Yule Farisayo alipokuwa anaomba akasema, E Mungu, ninakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Mimi si kama watu wengine. Hiyo Luka 18, ukisoma Luka 18, 9 mpaka 12, anasema mimi si kama watu wengine. Kwa huyu Farisayo tayari alikuwa anajilinganisha. Anasema mimi si kama watu wengine wanyang'anyi. Mimi si kama watu wengine wadhalimu. Mimi si kama watu wengine wazinzi. Wala si kama huyu mtoza ushuru. Kumbuka Yesu alikuwa anatolea mfano kwamba hao watu walienda kusali, hao watu walienda kuomba. Sasa hivi ndivyo ambavyo huyu Farisayo alivyokuwa anaomba, kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu mimi sio kama watu wengine.
Mimi si kama watu wengine, si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi, ile 12 anasema mimi nafunga mara mbili, mimi natoa zaka. Acha kujilinganisha na watu wengine. Farisayo walikuwa wanajilinganisha na mtoza ushuru. Fanya kila kitu kwa kadri ambavyo neema Mungu ambayo Mungu ameachilia kwako. Kama ni kutoa zaka, endelea kutoa kwa uaminifu. Kama ni kuomba, omba, endelea kuomba kwa bidii, na wala usijilinganishe na mtu mwingine yeyote yule. Na sisemi kwamba si vema kuwa na shauku, kutamani vitu vingine vizuri kwa watu wengine, sizungumzi hivyo. Lakini kuna namna ya kujilinganisha ambayo mwisho wake ni uharibifu. Ni uharibifu, unakuja unakosa amani, unakuja unakosa amani, au mwisho wake ni kuanza kuwadharau watu wengine, kama ambavyo huyu Farisayo alivyoanza kuwadharau watu wengine. Na Yesu alisema watu kama hao wamejikinai. Akasema, Mungu ninakushukuru maana mimi si kama watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine. Simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako, songa mbele. Simama kwenye nafasi yako ya uaminifu. Je, wewe ni kiongozi ndani ya kanisa? Simama kwenye nafasi kwa uaminifu. Je, wewe umeitwa kufariji, umeitwa kushauri, umeitwa kukarimu? Vyovyote vile wewe ni mwinjilisti, kwa kadri ambavyo Mungu ameachilia ndani yako, simama kwenye nafasi kwa uaminifu. Acha kujilinganisha na watu wengine. Mwisho wa kujilinganisha mara nyingi huwa mbaya. Mwisho wa kujilinganisha mara nyingi huwa mbaya. Huwa mbaya. Aidha ni kujifanya wewe ujione kwamba hufai. Simama kwenye nafasi yako. Kumbuka wewe ni wa thamani mbele za Mungu, wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Mungu anakuthamini, Mungu anakuona kwamba wewe ni wa muhimu, na hata kama ungekuwa peke yako hapa duniani, Yesu angekuja kufa kwa ajili yako tu peke yako, maana wewe ni wa thamani mbele za Mungu, wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Mungu anakuthamini. Thamini kile ambacho Mungu ameachilia ndani yako, thamini uwezo ambao Mungu ameachilia ndani yako, thamini neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako, thamini imani ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Acha kujilinganisha na watu wengine. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo, una kazi yako na huyo mwingine na kazi yako. Kwa acha kujilinganisha na viungo vingine katika mwili wa Kristo. Simama wewe kama wewe, fanya kazi wewe kama wewe, maana Mungu amekuita kwa kusudi. Kuna jambo ambalo anataka ulitende. Simama kwenye nafasi kwa uaminifu, acha kujilinganisha na watu wengine. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Acha kujilinganisha na watu wengine. Fanya kila kitu kwa kadri ya uwezo wako. Do to your best. Do to your best katika kila eneo ambalo Mungu amekuitia. Simama na fanya kazi kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameachilia ndani yako, kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako, kwa kadri ya imani ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Utaona baraka za Bwana, utaona Mungu akitenda mambo makubwa, utaona Mungu akikuinua kutoka utukufu mpaka utukufu, utaona Mungu akikuinua kutoka imani mpaka imani, utaona Mungu akiwa upande wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo roho ya kujilinganisha na ikuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho, basi usisahau kuwashirikisha watu wengine. Unao marafiki, basi share, washirikishe mafundisho haya. Tunapofanya hivyo, neno la Mungu, mafundisho ya Mungu yanazidi kusambaa, yanazidi kusambaa, yanazidi kusambaa, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.